Ni jambo la busara kukuja na ajenda kama hii, na ni ajenda ambayo sijaianza leo. Nimeanza kule Mikindani tukiwa na Mwembeni Draft Club, na tumezidi kuzama nyanjani, na leo tuko eneo la Ufuta tukiongozwa na wazee wa kutoka Sakina, wengine wanatoka Ufuta na Jomvu. Wazee hawa wameamua kuhakikisha kwamba mchezo huu unazidi kuboreka zaidi na waweze kuurithisha hata vijana wao. Kwa hivyo nimeamua kuzama chini mashinani zaidi ili kuhakikisha kwamba wazee na waleta pamoja na vijana wao. Mjue hawa vijana ambao wako katika mchezo huu wa draft wangekuwa mahali pengine ambapo nguvu zao wangekuwa wanazitumia vibaya. Wako hapa wanapata ule utaalamu wa kusukuma kete, wanapata maneno ya busara jinsi watapambana na hali ngumu ya maisha ambayo iko hapa Kenya. Mnavyojua ni wakati wa siasa, vijana hawa wangekuwa hawako hapa, wangekuwa wanatumiwa vibaya kisiasa. Pengine huyu kijana angekuwa hapa, angekuwa ameshika mawe kupiga mwenzake, lakini hayuko kule, yuko wapi? Yuko hapa. Kwa hivyo niwapongeze wazee kwa kuweza kuleta vijana wenu na kuwatumia vilivyo. Na nyinyi vijana, pokeeni utajiri huu wa hekima kutoka kwa wazee wenu. Muko na majukumu ya ulezi katika jamii, muko na majukumu ya kuishi kama raia wema wa Kenya. Pia ni njia moja ya kufikia wapiga.
Changamoto ya kwanza ni kwa saa hii hatuna pahali maalum ya kuchezea draft. Manake tumekuwa tukibomolewa, kila tukipata mahali wanatubomoa, kila tukipata mahali inabomolewa. Mwanzo kabisa ilibomolewa kibanda yetu na watu wa pipeline, tukaondoka, tukapata tena sehemu nyingine hapo, mwenyewe akaivamia akaikodishia mtu. Kwa hivyo saa hii tunacheza tu mahali popote, tunafanya nini tukipata.